Kama inavyosema kauli mbiu yetu, jamii inao mchango mkubwa sana katika kutokomeza fistula, kwa sababu tunaweza tu kabisa tukaweza kupunguza athari ya mila na desturi pamoja na mambo mengine ambayo yanaweza yakachangia katika kukuza tatizo la fistula ya uzazi. Na tunaweza kabisa tukasaidia kama jamii kuweza kuwarejesha wale ambao wameshapona fistula kurudi katika maisha yao ya kawaida katika jamii zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA pamoja na wadau wake waliweza kuzindua kampeni kubwa sana ya kutokomeza fistula mwaka 2003. Kampeni hii imeenea katika nchi 55 na hii imeweza kusaidia kuleta heshima na kubadilisha maisha kwa watu ambao walikuwa wanaishi na fistula. Wengine walikuwa wameishi na fistula kwa miaka 50, wengine wameishi na fistula kwa miaka 40. Tumeweza kuwasaidia. Kwa hiyo UNFPA imeendelea kama kiongozi katika kampeni ya kidunia ya fistula. Tumeendelea kutoa miongozo kwa ajili ya nini kifanyike. Tumeendelea kutoa mafunzo katika nchi mbalimbali duniani. Tumeendelea kusaidia ununuzi wa vifaa na vifaa tiba, lakini tumeendelea kusaidia mafunzo ya watumishi wa afya, kwa sababu tunajua kwamba daktari ambaye ni anafahamu vizuri anaweza akafanya repair ya fistula kwa umakini zaidi na ile survival rate ikawa 90%.
Nesi akasema ya kwamba wewe siku zako zikikaribia za kujifungua au za uchungu, uende hospitali Mission Sengerema ukajifungulie kule. Kweli zilipokaribia nikaenda nikakaa kwa akina mama ngojea pale Sengerema. Siku zilipokaribia za uchungu zikafika, hatimaye uchungu ulipoanza ulianza tarehe, ilikuwa ni tarehe 14 siku ya Jumamosi 2010. Basi nikawa nimepelekwa, nikapokelewa mapokezi pale, nikapimwa upya tena. Nilivyopimwa wakasema ya kwamba sasa hivi mtoto wako yuko sawa tumboni, maana kipindi cha nyuma walisema ya kwamba mtoto kakingika tumboni. Ila baada ya kufika pale mapokezi wakasema ya kwamba mtoto yuko sawa, kwa hiyo utajifungua salama. Basi nikasubiri, uchungu ukaendelea, hatimaye nikajifungua. Nilizalishwa na nesi mmoja, nesi wa kike. Aliponizalisha akasema ya kwamba umechanika, yani umechanika vibaya sana,